Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan tatma'inna alqulubil mu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana wa qa'idana Muhammadur Rasulullah an-nabiy al-arabi wal-ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tunakwenda kuwaletea mada nzuri kabisa, mada bora kabisa kwamba Muislamu ukishikamana na dhikri, basi kwanza utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itafikia hatua wewe ukitaka na Mungu anataka. Yaani wewe unalotaka basi na Mungu anataka. Ukishafikia katika hatua hiyo, basi hiyo ni hatua ya juu sana katika dhikri. Lakini hayo huwezi kuyapata mpaka mtu ujikurubishe sana katika swala zima la dhikri. Na nikwambie ndugu yangu, hakuna ibada kubwa kama ibada ya dhikri. Na ndio maana kwenye aya za Qur'ani hakuna ibada iliyozungumzwa kwamba fanyeni kwa wingi, fanyeni kwa wingi, la, isipokuwa ibada ya dhikri peke yake. Ndo aya zimekuja, udhkurullaha dhikran kathira, na nyinginezo na nyinginezo dhikri. Ndugu yangu, ukitaka uwe walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, ukitaka uwe rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi sana, shikamana sana na dhikri ya Allah. Wallahi hata maisha yako yatakuwa mepesi kama utashikamana na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka nikuletee hapa dhikri takriban tatu. Zishike na nenda kazifanyie kazi. Mimi nazifanyia kazi na wewe nenda kazifanyie kazi. Na nitakupa kila moja faida yake biidhnillahi ta'ala. Kama Mtume Muhammad anavyosema, sabaqa almufarriduna, sabaqa almufarriduna. Maswahaba wakashangaa, hawajawahi kusikia neno hili kwa Mtume Muhammad. Qalu, wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, manil mufarriduna, ni nani hao almufarriduna? Qala, hiye sadaka almufarriduna manake wameshinda, wameshinda almufarriduna, wameshinda, wameshinda hao fariduna. Kwa hiyo maswahaba wakamuuliza Mtume kwamba wama almufarriduna, nani hao walioshinda, nani hao almufarriduna? Qala, Mtume akasema, adhakiruna Allaha kathiran wadhakirati, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanaume na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanawake. Bimaana wewe ukiwa mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mshindi ndugu yangu katika imani, wewe ni mshindi kaka. Sasa tuanze na dhikri ya kwanza. Muislamu kama atashikamana nayo na akadumu nayo, ya kwanza ni kusema la haula wala quwwata illa billah. Ikawa ndo dhikri yako ambayo Muislamu ameshikamana nayo, ikawa mara kwa mara waitamka kalma hii ya la haula wala quwwata illa billah. Kwanza maneno haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Mfano, mtu akatoka nyumbani asubuhi akasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Mwenye kuyasema tu maneno haya, Mwenyezi Mungu mtu huyo anampa hifadhi dhidi ya sheitani. Mungu anakuhifadhi dhidi ya sheitani. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Kusema tu la haula bismillahi, Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi, inakuwa ni moja ya sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako kwa kusema tu neno hilo la haula wala quwwata illa billahi. Angalia ubora na thamani ya neno hili Sheikh. Lakini vile vile mwenye kulisema neno hili la haula wala quwwata illa billah ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya riziki yako kuwa nyepesi. Ndugu yangu, kwa haraka haraka, sitaki nikupaulishe muda mrefu, lishike mara kwa mara, liseme sana neno hili la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, hususan unapotoka nyumbani kwako, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Lakini dhikri ya pili ni yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana, kalimatani khafifatani fil lisani, maneno mawili haya ni mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini ni mazito katika mizani, habibatani ila rahman, maneno haya Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Maneno yenyewe ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Muislamu akawa na dumu na kusema maneno haya takriban, akasema asubuhi mara 100 na akasema jioni mara 100. Wallahi alazim, mtu huyu kisha baada hapo akaomba kwa Mwenyezi Mungu haja zake, akasema kwa Mwenyezi Mungu haja zake, basi yale anayoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtimizia. Kwa yeye tu kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, Mwenyezi Mungu anakutimizia, anakupa yale ambayo kwamba wewe utakayoomba katika haja zako, utakayoomba katika shida zako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kwa kusema wewe maneno haya. Ni mepesi katika ulimi, lakini ni mazito sana maneno haya katika mizani. Ndugu yangu katika imani, yashike haya, napenda kuyasema sana maneno haya biidhnillahi taala. Lakini dhikri ya tatu na ya mwisho ni la ilaha illa Allah. Mtume anasema afdalu dhikri, dhikri iliyokuwa bora kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni la ilaha illa Allah. Na maneno haya siku ya mwisho unaondoka duniani, kabla kuondoka duniani ukapata bahati ukatamka haya fil janna. Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, kwamba watamkisheni maiti zenu waseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye ameishi duniani lakini neno lake la mwisho siku anayoondoka duniani akasema la ilaha illa Allah, mtu huyo anaingia wapi? Peponi. Lakini ana faida nyingi zaidi ya hayo mtu kusema siku ya mwisho kuondoka duniani. Tutakuja kueleza katika sehemu ya pili ya darasa letu hili ubora na thamani ya mtu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuelezana katika sehemu itakayofuata baada ya hapa, lakini cha msingi shikamana sana na dhikri, uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.